Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Habari ya muda huu watazamaji wetu wa Niteteetv. Leo tumekuja kupata mwendelezo wa stori ambayo Bi Sabina Sita Salama alikuja kituoni kwetu pale DDF Herbal Clinic akaweza kutupatia kuhusiana na kijana wake ambaye alipata ajali ya kugongwa na pikipiki mwaka 2002, mpaka sasa bado anaendelea na matibabu, lakini mguu wake haujakaa sawa. Leo tumekuja kumtembelea ambaye ni Mbusi Kayumba, na hapa tuko ndani kwake, atatuelezea kwa kina zaidi ni nini kilitokea na mpaka sasa kitu gani kinapelea. Karibuni.
Kwa majina naitwa Mbusi Kayumba Gedi, ninaishi Mabatini, karibia na shule ya msingi ya Mabatini. Ajali hii nilipata ajali nikiwa natoka kazini naelekea nyumbani. Ajali ile tuligongana kwa pikipiki, nikagongwa na pikipiki nikaanguka chini. Baada ya kuanguka chini kujaribu kuamka nikashindwa. Baadaye Wasamaria wakawa wamefika pale. Baada ya kufika pale waliniokoa wakaniweka sehemu iliyo salama na kutafuta usafiri. Baada ya kupata usafiri walinipeleka katika hospitali kupata huduma. Baada ya kufika hospitalini madaktari waliendelea na huduma. Baada ya kuendelea na huduma nikawa nimeandikiwa rufaa ya kuja Bugando. Lakini baada ya kupiga x-ray inaonekana nimevunjika mara tatu na goti limesambaa. Nivunjika kwenye mguu hapa pamoja na mshipa wa pili ulikuwa umekatika, na hapa pakawa pamekatika chini ya goti na goti likawa limesambaa, vikombe vyake vilikuwa vimebadilika badilika, havikuwa kwenye mfumo wake, na hapa mfupa hapo ukawa umekatika na umetokeza kwa nje. Basi nimeendelea na matibabu mpaka kufikia hali nilionayo sasa hivi, lakini matibabu bado mguu haujaunga, naendelea na matibabu.
Ajali ulipata mwaka gani?
Ajali nilipata mwaka 2022 mwezi wa 6.
Yule aliyekusababishia ajali kuna msaada wote ambao anakupatia?
Hapana, aliyenisababishia ajali simfahamu, kwa sababu pale pale nilipokuwa nimeanguka chini, Wasamaria baada ya kufika, asilimia kubwa watu walinibeba na kunipeleka katika kupata huduma ya kwanza. Kwa hiyo sikumfahamu aliyenisababishia ajali. Baada ya kuendelea na matibabu ndio nikakutana na mkono nao umevunjika, vidole viwili vimesagika vya mkono wa kulia, ila kimoja ikawa kimesagika sana, madaktari wakakitoa. Alafu kwenye uso huku eneo la mdomo na kwenye pua huku wakanishona, na kichwani wakanishona. Kwa hiyo huku Mungu amesaidia pameshapona, ila mguu ndo bado naendelea na matibabu.
Changamoto gani ambayo unapitia tangu umeanza kuuguza mguu wako mpaka sasa?
Changamoto ambazo nimezipitia ni changamoto ni nyingi. Changamoto ambazo napitia ni nyingi, pia mguu haujakaa vizuri na madokta wanahitajika tena kwenda kufanyika operesheni nyingine ya 5, kwa sababu hapa tayari zimeshafanyika operesheni 4. Kuna operesheni moja hii hapa, hapa zimepita operesheni 2 na kuotesha hii nyama ya hapa ambapo kulikuwa na tundu. Hii mwezi wa 10 mwaka jana ndio imefanyika hii, ndio imepona. Kwa hiyo bado hapajaunga hapa na goti halijakaa sawa kwa sababu halijikunji. Hata nikijaribu hivi halijikunji, mguu haujikunji. Baada ya kuunga hapa tena madaktari walisema nitaanza tena matibabu mengine ya kutengeneza mguu angalau upate kukunja, kwa sababu sasa hivi haukunjiki. Haukunjiki. Kwa Watanzania nilikuwa naomba msaada wenu Watanzania muweze kunisaidia nipate kupata matibabu, nipate kupona. Kupitia kipindi hiki Watanzania wenzangu nilikuwa nawaomba, kulingana toka nipate ajali mpaka leo hii, mimi ndo nilikuwa naishi na mama, ndo nilikuwa namsaidia mama. Baada ya kupata ajali hii, mama ndo amekuwa kunisaidia mimi, na mama sasa ameshazeeka, umri umeenda.
Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania muweze kunisaidia nipate matibabu nipone, ili niweze kurudi kazini niendelee kumsaidia mama, kwa sababu umri wake tayari umeshaenda, umekuwa ni mtu mkubwa. Kupitia kipindi hiki kwa mazingira nayoishi Watanzania wenzangu, mnaponiangalia ni hivyo hapa, hata chakula chenyewe ni shida, mpaka mama atoke, wakati mwingine asaidiwe chakula na majirani. Kwa hii hali inaniumiza sana. Kwa naomba msaada wenu muweze kunisaidia nipate matibabu, nipate kupona, mama naye apumzike, umri umemwacha. Tanzania mkinisaidia nikafanyia operesheni mguu wangu mfupa ukaunga na goti likajikunja, nitafanya kazi. Nitarudi tu kwenye vibarua, nitafanya kazi, maisha mengine yatapatikana. Kwa mguu haujikunji kama mnavyoona ninavyoshika, haujikunji kwa sababu hili goti hapa lilikatika hapa na hapa na goti likasambaa pamoja na hapa hivi mshipa pili ukakatika. Sasa goti halijikunji kwa sababu limeshakuwa ni muda mwingi nafanyia operesheni. Hapa na hapa na operesheni zilizokwisha kufanyika ni operesheni nne. Kuna operesheni moja hii hapa. Hapa zimepita mbili, hapa na nyingine hii hapa imepita. Kwa mguu ndio hivyo. Watanzania naombeni mnisaidie kulingana na mazingira nayokaa ni ya shida.
Mimi naitwa Milumbe Gati.
Ni mwenye nyumba hii?
Milumbe Gati,
Ni
mzaliwa wa mkoa wa Mara.
babu, unazungumziaje hali ya huyu kijana wako ambao amepanga hapa kwako? Changamoto zake labda unazoziona na anapitia kwa hii kipindi ambacho ni mgonjwa.
Yeye hawezi kulipa kodi wakati mtu ameisha umia, inabidi msamaha wa raia upitepo kidogo mpaka atakapopata nafuu ili aweze kujitegemea vizuri kama alivyokuwa mwanzo. Huwa natamani kumfukuza, lakini sasa mtu kama anaumwa, hata kama ukimfukuza ataenda wapi? Wakati nguvu kazi yenyewe ni mguu wake, na mguu ndio huu anaumbwa. Sasa mambo yatafika wapi na wapi? Inabidi umuache akae tu mpaka hapo Mungu atakapomjalia, basi mambo yatanyoka tu.
Mwanzo kipindi hajapata hii ajali ambayo kapata sasa, alikuwa analipa kodi vizuri?
Alikuwa analipa vizuri tu. Kwa nini asilipe vizuri wakati anafanya kazi? Maana kodi huwa ni kazi. Kama huna kazi huwezi ukalipa kodi. Kama alivyo sasa hivi. Sasa hivi hana kazi, amekaa tu na msaada anapata kutoka kwa raia wema. Sasa lazima umvumilie tu. Mungu akimjalia ataendelea kulipa tu kama kawaida.
Sawa babu, asante.
Unasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.